Wakulima wa kilimo cha mwani wilayani Muheza mkoani Tanga wameiomba serikali kuwapatia boti za mwendo kasi pamoja na vichanja vya kuanika mwani badala ya kuwapatia pembejeo. Maombi hayo wameyatoa wakati walipokuwa wakiongea na waandishi wa habari, ambapo wamesema kwa sasa wanakabiliwa na changamoto ya vifaa kwa ajili ya kurahisisha uchukuzi wa mwani, huku serikali ikiwa imepanga kutoa mkopo wa kamba na taitai kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Sisi mwani tunalima, tunakwenda baharini Bamvua. Bamvua ni kama siku 5 ndo maji yanapotoka. Alafu kuna maji mafu. Maji mafu sisi hatuendi pwani, tunakuwa tuko juu. Sasa tunapokuwa kule juu ndo tunataka tuwezeshwe tufanye miradi yetu iliyo juu tufanye. Mpaka Bamvua likiauka tunakwenda tena. Mwezi tuweza kwenda kama mara 2. Huku juu tunakaa sana kuliko kule pwani. Lakini sasa tunapokwenda vuna ule mwani, hatujui mwani tutauchukua na nini, hatujui tunapokwenda kupanda zile mbegu tutazichukua na nini. Hatuna kifaa cha aina yoyote cha kutuwezesha sisi tukapungukiwa na ule mzigo wa kwenda nao kule. Sasa kwa hiyo sisi tunaomba serikali, kama sisi ni raia wake, watusaidie kwa kitu tulichokuwa tuna shida navyo. Sisi hatutaki kamba, lakini serikali wakubwa wetu wamekuja wasema tuchukue kamba. Sisi serikali haiwezi kutupa pesa. Serikali yoyote asema haiwezi kutoa pesa ikampa mtu mkononi. Kwa hiyo wao ndo watanunua kamba kwenye, watakwenda viwandani wanunue kamba, watuletee kamba. Sisi kamba tunazo, wakatuletea tuzifanye nini? Na hizi kamba tulizoletewa sisi hatukuletewa na serikali, tumeletewa na mashirika. Alafu tukashapewa hizo kamba, alafu tulipe, turudishe hela kwa kila mwaka, turudishe hela. Sasa sisi utaratibu huo umetushinda, twaomba serikali itusaidie, kwa sababu wakulima wa mwani wilaya ya Muheza ni hapa hapa Kigombe tu.
Hatuna vile vifaa vya kuanikia, hatuna. Ukapata mvua kama hupo karibu, mwani wetu waharibika. Kwa hiyo ilikuwa kilio chetu, twataka Mama Samia atuone kama alivyowezesha wanawake wenzetu moti, maana twamuona kwenye ma TV. Kutwa twakaa kwenye ma TV tukamaliza kazi zetu tuwaona. Kawezesha Pemba mnazi huko, kawezesha sijui wapi, kawezesha wapi, wanawake sijui wa Mkinga huko, kata ya Mkinga kawezesha, Tanga tuona wenzetu pana machui hapo, pana wenzetu wana miezi mitatu tu pia wamewezeshwa. Sisi tuna mwaka na hatujawezeshwa. Kwa hiyo tualia na sisi kilio chetu, mama tuko chini ya miguu yake.
Sasa tuwaona hizi pesa madamu zimetoka wepesi wetu, tupate zile pesa tujiwezeshe kama alivyosema Mama Samia. Vile vifaa vina madawa yake yatakiwa kanunuliwe. Kwa kusema sisi pesa tu tutoe kwa hafla hatuna. Sasa wepesi wetu tukaona madamu kuna hela hivi, kwa nini wasitupe hizi pesa tukafanya mradi wetu tunaotaka? Kwa nini tubana bana?
Isa Hatibu ni kaimu afisa uvuvi wa mkoa wa Tanga, na hapa anaeleza mipango ya serikali katika kuongeza uzalishaji wa kilimo hicho na mkulima kuweza kupata kipato.
Serikali inapokuja inakuwa imekuwa imeshafanya utafiti. Kwa hiyo viliainishwa vikundi kadhaa katika mkoa wa Tanga ambavyo vinafanya kilimo cha mwani ili kuwaongezea nguvu kwa ajili ya kufanya shughuli zao za ukulima wa mwani viwe vyenye tija. Kwa hiyo vikundi hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Mifugo ikasema kwamba inatakiwa tuvipatie vifaa pembejeo ili waweze kuzalisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vikundi hivi vikaainishwa, vikaonekana viko sawa sawa, kwa hiyo vikaletewa pembejeo. Kwa bahati mbaya sana vikundi vile katika eneo la Kigombe viligomea mwanzoni kwamba vilisema wao hawahitaji pembejeo, wanahitaji fedha kwa ajili ya kuendeleza kilimo chao cha mwani. Serikali inafanya vitu kwa utaratibu na tumeona, tunajua kwa sababu kilimo cha mwani kilikuwepo hapo awali, lakini hakikuwa kiko katika namna ambayo tunaitaka sasa hivi. Kwa hiyo tunafahamu kwamba mahitaji bado ni mengi sana, lakini kwa kuanzia tumeanza na swala la uzalishaji. Kwa hiyo katika uzalishaji ndio tunaleta hizo pembejeo kwa wakulima kwa ajili, lakini tunafahamu kwamba wakulima hao watahitaji sehemu za kuanikia, watahitaji kuwa na speed boats, watahitaji kuwa na vitu vingi sana. Haya yote yanakwenda taratibu, lakini mwisho wa siku tunataka tufike mahali ambapo wakulima hawa wanakuwa comfortable kwa ajili ya uzalishaji wa zao la mwani.
Malengo ya serikali ni kuona namna bora ya kuwawezesha wananchi kiuchumi waishio katika ukanda wa pwani kupitia uchumi wa bluu. Kelvin Beda, Tanga TV Online.